Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema haina nia ya kuvifungia vituo binafsi vya kulelea watoto yatima, kwani vimekuwa msaada mkubwa katika kusaidia watoto hao. Juma Mbaruk ana ufafanuzi kamili.
Naibu Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Shadia Mohamed amesema dhana ni kushirikiana na malezi ya watoto wa mitaani ili wapatiwe huduma muhimu ikiwemo elimu na makazi bora. Akijibu swali katika kikao cha Baraza cha Wawakilishi kinachoendelea, amesema kinachohitajika kwa vituo hivyo kufuata taratibu zilizopo ikiwemo kuweka mazingira bora ya makazi yao.
Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nikubaliane na Mheshimiwa Mwakilishi kwamba ni kweli kuna vineneno hivyo kwamba serikali ina nia ya kufunga vituo vinavyomilikiwa na watu binafsi. Hata hivi juzi, Mheshimiwa Spika, nilifanya safari kisiwani Pemba na nikatembelea kituo cha kilichopo Mabaoni na nilisikia kauli hii. Lakini napenda kuhakikishia waheshimiwa wawakilishi na wananchi wote kwa jumla kwamba serikali haina nia ya kufunga vituo hivi vinavyolelewa na watu binafsi, bali serikali ina nia njema ya kuhakikisha kwamba watoto hao wanalelewa katika mazingira mazuri na zile nyumba wanazoishi watoto ziwe katika hali salama nzuri inavyohitajika, kama inavyotuamrisha dini yetu kwamba watoto yatima wanatakiwa walee katika mazingira mazuri kama unawalea watoto wako wewe mwenyewe.
Hata hivyo, ameongeza kuwa serikali haina mpango wa kujenga kituo kipya cha serikali cha kulelea watoto kisiwani Pemba kwa kuwa kilichopo Mazizini kinakidhi mahitaji. Nikiripoti kutoka Baraza la Wawakilishi ni Juma.